Ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha anakuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku ya jana mnyama alishuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wake wa pili dhidi ya Namungo. Mnyama akaondoka na alama 3 na mabao 3. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni Danga Che, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Beki kisiki, yani kama kwetu Simba ndio yule aliyopata ale jana alikuwa man of the match.
Rushine Lok.
Del Clushan Stanley. Beki ukimwangalia yani sura yake yani imezilisha kwamba watu walikuwa wasema beki lazima uwe na lombo, yani na sura ngumu si na nini, hapana. Pila ujue ni mchezo wa soft na nini, watu wanakuwa ndio maana kuna fair play nini, hamna mafujo fujo marafurafu, beki lazima uruke ruke mara mruke mtu mguu shingo mara mguu roho. Hapana, ulivyotaja beki kisiki umenifurahisha sana dada Mwana Aisha.
Ndio. Pasi, tuanzie kwa beki wenu Rushine De Reuck, mpaka hivi sasa ana mabao 2 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unamzungumziaje? Kuna baadhi ya watu wanasema ni miongoni mwa sajili bora zilizofanyika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kweli hili unalithibitisha ama kwa kweli unamuonaje? Ni beki wa namna gani sasa?
Hawa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu. Unajua bwana, mkimweka Mungu mbele na Simba tunamweka Mungu mbele, kuna vitu wanatuonyesha kana kwamba yeye anakutarajia. Unajua usajili kwanza tulofanya Simba Sports ni usajili makini. Rushine ambaye mimi utendaji wake wa kazi nimeamua kuanzia jana ile usiku nilivyopumzika, baada ya kusema kwamba nitaenda kulala kituo cha polisi kama kwenda kupumzika, yani kwa usalama wa mali zangu, maana najua baba, yani nikikutana na watu ambao hawakuridhika na yale matokeo. Kwa kuanzia jana, kwa huduma za polisi nilizoziona zile, nimeamua nimpe jina la Inspector General Police, yani IGP.
IGP.
IGP, yani kuanzia sasa hivi yule cheo chake ni IGP, Inspector General Police Rushine, beki ambaye yani unajua ulinzi wake uko imara kwelikweli. Kwa hiyo mimi kama mimi nimefarijika kwa wale ambao walipata bahati ya kumuona Victor Costa Nyumba, ndio yule pale amerudi upya, ni beki mwenye weledi, yani ana mambo yote yale ambayo anatakiwa na mpira ule wa kisasa. Sio kwamba analinda tu, yani ule analinda, anakaba. Kukaba kwake sio kwamba yani kaleta kama fujo fulani. Unajua kuna kukaba ambavyo vyombo vya sheria vikakuchukulia hatua, au sio mara kabali ambao mara nini, hakuna. Anakaba kwa nidhamu hali ya juu. Yeye anafuata mpira. Yaani akicheza mpira yeye anaangalia ule mpira unakwenda wapi, anafuata nyendo zile za mpira. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika sana kwanza kupata beki ambaye mpaka sasa hivi tayari ana goli mbili.
Goli 2 ndani ya Ligi Kuu.
Na nikiangalia mafuadi wangu mimi mwenyewe hamna hata mmoja mwenye goli mbili. Wote wale, wote nikihesabu hamna mwenye goli mbili mpaka sasa hivi.
Ndio.
Hiyo forward wangu. Nikienda forward sio majirani zangu sioni, nikienda sio Chamazi kina Zaka kule sioni. Kwa hiyo kwa kifupi ni jambo la faraja, ni jambo la heri, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho wana Simba tulichokipata. Tumepata bonge moja la beki. Kwa miaka mingi sana tulikosa beki mwenye weledi. Wengi tuliopata ni wale mabeki choma choma, ambao nasikia hilo tayari liko kuja hapo kachoma.
Kwa Simba hivi sasa ipo katika mikono salama.
Salama usalimini. Na ndio maana hata jana nilivyoona lile pila nilienjoy sana. Kila mchezaji alinyumbulika kwa kadiri na hali, isipokuwa tu nikimwangalia tu Mpanzu kidogo niliona bado hajarudi kwenye ule mstari wake ambao nilimzoea, Elie Mpanzu kama Elie Mpanzu drr mashine. Nikiangalia mtoto ule propela mashine tayari Morris, unaona jinsi anavyonyumbulika anavyokwenda Morris Abraham. Yule naye nilimpa jina la propela mashine, yani copy na kupaste kutoka kama kwa nani yule Asmani Sako, Republic of Senegal. Kwa hiyo nikiangalia kwa timu niliyokuwa nao na burudani tunaipata wana Simba, kama unavyoamini usiamini, tangu jana nimetoka pale uwanjani mpaka sasa jana nilipokwenda kulala polisi, yani kwa ulinzi wangu mimi na mpaka sasa hivi sijala chochote, yani njaa sisikii, na hali ya Dar es Salaam tena kiwingu wingu kitu kabisa sisikii njaa kwa fulani nilikuwa nayo.
Hapo hapo kwa Elie Mpanzu Kibisawala, tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ile je, katika michezo ya hivi ya siku hivi za karibuni amekuwa hana kiwango kizuri. Kwako wewe kama shabiki wa Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa ambapo mnyama Simba anapoenda kucheza, unakizungumziaje kiwango chake Elie Mpanzu?
Hadi mchezaji professional na anaelewa. Unajua ukiwa professional sio kila siku utakuwa kwenye reli, utakuwa kwenye mstari ule sahihi. Iko siku utashuka kidogo, utakwenda kidogo, lakini wapo wenye bahati zao. Kwa mfano kama yule mzee Mayele, unaona Mayele kadiri anavyokwenda anazidi kuchanganya. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala mimi ambaye nilimpa jina la Drill machine, naona kabisa huko tunakokwendea atakwenda vizuri pasi na shaka yoyote. Na sio yule, unajua tangu tuwe na Fadlu asilimia wachezaji wengi sana walikuwa viwango vyao kama vieleweki eleweki yani. Na ukiangalia kama Mavambo alikuja mzuri, watu wote tumeona, kina Kajefa tuliona walikuja vizuri. Yani asilimia kubwa wachezaji wengi walikuja vizuri, lakini kaona kama wana drop. Lakini na imani kabisa tunakokwendea, akicheza mechi zake 3-4 timu utaiona naye mwenyewe utamuona yani.
Simba chini ya Mwalimu Matola siku ya jana, kila mwana Simba tunaweza kusema amefurahia namna ambavyo mpira ulivyokuwa unachezwa. Matola aendelee kukabidhiwa timu.
Selemani Matola Vero ni mwalimu ambaye amedumu kwa kuwa kocha msaidizi akiwa na makocha wengi sana. Walikuja kina Uchebe, Matola yupo, kina Kishingo yule nani, yani wengi walikuja, japo samani kidogo japo nimetaja Kishingo kama nimemzi yake hapana, jina lake kidogo kama Seven Van Brock. Kwa hiyo makocha wengi amedumu naye, wengi amedumu nao na amejua, ameona ufundisho wao. Kwa kuna vitu ambavyo wanavyovikopi. Yeye kama itaamuliwa yeye labda awe kwenye technical bench sawa, lakini maki jana nimeangalia, nimemwona meneja Rwemamu, nimemwona kit manager yule Mtambo, nimemwona na Matola watatu tu, lakini umepigika mpira ambao wana Simba, ule mpira mara mwisho tuliopiga Simba na Vita na ndio mpira tuliopiga mwanzo mwisho, hakuna ile oma vipindi jana. Muda wote timu imepambana mpaka mimi nikashangaa nini tena kumetokea nini, lakini habari nilizozipata zile ambazo ziko chini ya kapeti, uongozi kwa ujumla umewaambia wachezaji chezeni mpira, wafurahisheni wana Simba, mtufurahishe na sisi. Simba nguvu moja, ndio kile kilichofanyika, ni mshikamano wa viongozi wetu. Sio wetu Madame Zubeda, sio wetu. Ukiangalia pale pana Barbara Gonzalez sasa hivi madigrii, ukija kuangalia pana Field Marshal General, Field Marshal na General vote vyake hapa, Celtus Magori, Aspop mweusi, jasusi la usajili. Kwa hiyo ukiangalia yani tuna watu, ukija ukiangalia suku kuna nani Swedi Nkwabi, Komando, yani tuna watu wale wa mando hii imechagiza. Ukija kuangalia kuna Mutaz Mangungo, yani tuna watu wa maana kuliko ni hivi tu tunasema kwamba eti tutafute kocha kama vipi basi, hata kama Ahmed Ally akikaa kwenye technical bench pale akisema vile basi ubaya ubwela na nini, watu wacheza mpira tu.
Ali Kamwe aliomba nafasi lakini kwa upande wenu.
Yake mwenyewe anamshinda ndo aweze yetu. Sema siala yetu si siala. Yeye kwanza apambane na kule kwake, si unaona wenyewe. Kwake, si umeona we?
Kwani kwake kuna vuja hivi sasa?
Wache nyeshe uone panapovuja. Tumeona panapo. Haya, aondoke abaki. Aondoke abaki. Kama ataondoka basi alikave pale ile nafasi. Kama ataweza hata wiki mbili. Na wajua wananchi.
Unataka Romain Folz aondoke pasi?
Fueli. Fueli mimi sitaki aondoke. Nataka Fueli endelee kufunga mnyama nyama. Iendelee Fueli, watu tupate burudani na Fueli yetu.
Mtandao kwa kuangusha alama mbili umefurahia kiasi hicho?
Kwa nini sifurahi? Mimi nikwambia kwenye ligi hapa, wale hata kicheza na bakuli mimi niko bakuli. Lakini kimataifa wakicheza na timu yote mimi nakuwa na wao. Sio si, lakini kwenye ligi hapa kwa sababu hapa ndo kwenye ubaya ubwela, kwa hiyo na mimi nakuwa na hiyo timu ambayo wanapambana nayo. Kweli mimi juzi kwa kweli nilifurahi sana, nifurahi mno, nifurahi mno. Kwanza walicheza mpira mbovu sijapata kuona duniani. Mbovu kweli. Wale wenyewe hawaelewi, wanalalamika si kocha, wengine wanapiga kelele kocha kocha, hapana. Yule kocha wa Fueli yule wangeendelea kumbakisha. Ni kocha mzuri. Kaja juzi hata wiki bado hana jamani, Hata Krismasi moja hajaiona.
Miezi miwili sasa.
Hata kwenye uchaguzi tena hatotiki.
Basi.
Na imani yule.
Romain Folz hatotiki Oktoba.
Na imani kabisa yule. Yule hatotiki.
Mbona una utani wa ngumi pasi?
Hapana, yule kutiki yule. Labda kwa kudula zake, lakini kwa dalili ninavyoziona yule kutiki itakuwa ngumu. Na yule kutiki tuombe dua, tutakumbushana, nikwambieni jamani, hajatiki huyo, hajatiki.
Wenyewe wanakwambia bado wako naye sana.
Sawa, kama wako naye sana, sisi si ndio tunavyotaka. Kwani wakati anaondoka Fadlu au si ndio walikuwa wanapiga kelele kwa nini aondoke Fadlu? Wamemdungua mara 4 Fadlu, wakawa wanasema kwa nini Fadlu aondoke? Sisi tunasema kama kaondoka tena Fadlu kilichomsaidia hii, hata ndugu yangu Beki Kisiki Mwanaisha, jitahidi sana kushiriki ibada. Fadlu kilichomsaidia ni kushiriki ibada. Hii hata mzee wa kanzu nyeupe Hamis Kondo ile analelewa. Ukishiriki ibada Mwenyezi Mungu anakuinua. Sisi kwetu Simba Sports kwa usajili uliofanya Fadlu na jinsi timu alivyokuwa inaendelea nayo, nafikiri tungemfurumusha. Sasa ile ibada imemsaidia kaja kupata neema. Kwenda kuiji na ile ibada akapata neema zaidi. Kaitwa kule na Waarabu. Lakini kule Kama labda akabadilike, kama naye ataenda tofauti tofauti kule, na imani kabisa Krismasi hatatoboa hiyo, na imani kabisa.